Leo tumefika hapa asubuhi kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Meta ambayo inahudumia wanawake, lakini pia inahudumia kina mama ambao wanakuja kujifungua, na pia inatoa huduma kwa wale watoto ambao wanakuwa wamejifungua hapa na wengine wanapata rufaa kutoka sehemu mbalimbali. Siku ya leo tulikuja hapa na kazi nyingi nyingi kidogo. Mojawapo tulikuwa tumekuja kushirikiana na wenzetu wa uongozi wa hospitali hapa kufanya usafi, zoezi ambalo tumelifanya hii asubuhi, lakini pia tulikuja kwa ajili ya kuja kupanda miti kwa sababu tunayo kampeni ya kukijanisha Mbeya yetu. Tunatamani Mbeya tunavyoita Mbeya ni ya kijani iwe ni ya kijani kweli. Kwa hiyo tunapanda miti kwenye sehemu zote za afya zinazotoa huduma za afya, na kwa siku ya leo tumeanzia hapa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Meta, na tutaelekea sehemu nyingine ambazo kuna vituo vya afya na kwenye zahanati tunapanda miti huko kwa ajili ya kivuli, lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira yetu ya sehemu hizi za kutolea afya. Jambo lingine ambalo tumelifanya siku ya leo ni kuwatembelea kina mama ambao wamejifungua watoto. Sasa wako aina mbalimbali, kwa maana kwamba wako watoto ambao wamejifungua na wana changamoto, wengine wamejifungua ni kawaida tu. Kwa hiyo wote tumewaona na tumewaletea pia zawadi na tumeweza kuwaona wagonjwa, kwa maana ya kwamba waliojifungua na watoto 115. Lakini pia tumemuona dada mmoja ambaye yeye bahati mbaya mtoto wake amefariki asubuhi hii, lakini wote kwa ujumla wanaendelea vizuri. Sasa baada ya kufanya zoezi hilo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana hospitali hii ya Meta kwa kazi nzuri kwa kweli wanaofanya. Kama nilivyosema kwamba tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi na unaona kundi kubwa kabisa hapa. Tulikuwa tumejipanga kwa kweli, lakini tumefanya usafi eneo dogo sana na kwa kweli tumefanya eneo dogo ni kwa sababu tumekuta hospitali ni safi. Kwa hiyo lazima watu wanaostahili sifa wapewe sifa. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana kwa usafi hapa hospitalini, wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, lakini pia tumeshirikiana nao kwenye hili zoezi la kupanda miti, na sasa nitoe wito kwao kuitunza hii miti ili iweze kutuwekea mazingira mazuri zaidi ya hapa hospitali. Sasa ukichanganya na usafi mlionao alafu kukawa na kivuli, basi mambo yatakaa vizuri zaidi. Lakini pia niwapongeze huko wodini tulikopita, nako tumekuta hali ya usafi na wagonjwa kwa kweli kwa ujumla wake wameridhika na huduma wanayopewa, wote wanafurahi. Na tumeangalia huduma mbalimbali wanazopewa watoto wale ambao wakina mama wamejifungua pengine kabla wakati, ama wale watoto wanaitwa watoto njiti, tumewaona na huduma inatolewa vizuri, vifaa vipo, madaktari wapo wanawahudumia wale watoto. Na wale watoto ambao wamezaliwa kwa wakati lakini wana changamoto fulani, na wenyewe tumewakuta madaktari wako huko wanawahudumia kwa kweli kwa bidii sana. Kwa hiyo niwapongeze sana, wanafanya kazi nzuri. Na kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema walikuwa wanatoa huduma kwa sababu walijua wanakuja. Hawakujua wanakuja, lakini kila mtu nimemkuta kwenye eneo lake na mawodi nimewakuta ni masafi, na kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Sasa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tumefanya hapa zoezi la kupanda miti. Niwaombe tushirikiane sisi wote kwa sababu tunatamani maeneo yetu hasa kwa hapa Mbeya mjini, tunaitwa Mbeya ya kijani kwa sababu ya Mbeya mjini ama kwa ajili ya Mbeya jiji. Kwa hiyo Mbeya jiji yote tujitahidi kupanda miti, na yule ambaye anaona kwamba yeye miti hana, sisi tunayo miti ya kutosha. Yeye aseme tu anataka miti aina gani tutampatia, ili hata yule anayetaka kupanda nyumbani kwake sisi tutampatia miti. Na ukiacha zoezi hili la kupanda miti ya kivuli katika maeneo yote ya kutolea huduma za afya, tunatoa pia miche ya maparachichi kwa wale ambao wana mashamba na wanataka kupanda miti. Kwa nini? Kwa sababu wako watu ambao wana mashamba lakini maeneo ya miinuko kwa maana ya milimani, tungetamani wapande miti ambayo italeta tija, kwa sababu wanavyopanda mahindi mvua ikija inaondoka na ile mbolea alafu hawavuni. Kwa hiyo anakuwa amefanya kazi kubwa sana lakini mavuno yanakuwa hakuna. Sasa nyinyi wote mnafahamu mwaka huu serikali ya awamu ya sita imefanya mapinduzi katika eneo la kilimo. Serikali imetoa ruzuku kwenye mbolea. Na sasa juzi nilikuwa na nafasi ya kupita kwenye maeneo mbalimbali kutazama upatikanaji wa hiyo mbolea baada ya kusikia changamoto, lakini tumepita kwenye hayo maeneo na mbolea ipo, ila sasa ilikuwa tatizo ni usambazaji kwa wale mawakala ambao wanawahudumia wakulima mmoja mmoja.
Katika mazingira hayo, hata hawa ambao watachukua hii mbolea ama watanunua hii mbolea yenye ruzuku, tunatamani walime kilimo chenye tija. Asitumie mtu ile mbolea sehemu alafu mvua ikaja ikabeba ile mbolea. Manake lengo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba watu wanalima kilimo chenye tija na tunapata mazao ya kutosha ili kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kujikwamua kiuchumi, kwa maana ya kwamba ukipata mazao ya kujitosheleza kwa familia yako, yale yanayozidi manake utauza, kwa hivyo utajipatia kipato. Hilo lengo halitaweza kutimia kama watu watakuwa wanalima kilimo kisicho na tija. Ndio maana sisi kwa hapa Mbeya mjini, kwa sababu baadhi ya maeneo ambayo yanalimwa ni maeneo ya milimani, tunatamani hao wanaolima milimani walime kilimo chenye tija, kwa hiyo wapande miti badala ya haya mazao ya muda, kwa sababu mvua ikija inaondoka na yale mazao, alafu mtu anakuwa ametumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenye utayari wajitokeze, sisi tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo, na kwa kweli kwenye hii kampeni ya kukijanisha Mbeya yetu tushirikiane sote, na tunaamini kwamba tunaweza kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Petro Furaha Seme, ni kaimu mkurugenzi wa hospitali kwa sasa. Nipende kumpongeza Mheshimiwa Tulia ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja asubuhi ya leo kufanya matukio machache ambayo ni muhimu sana katika hospitali yetu. Moja, tumefanya naye usafi ambao umeweza kuboresha usafi wa hospitali, lakini pia tumeweza kupanda miti ambayo ni muhimu sana kwa upande wa hospitali, kwa sababu utasababisha hata wale wagonjwa wapate kivuli wanapopumzika. Mandhari ya hospitali yatakuwa mazuri sana. Lakini pia ametembelea jengo letu jipya pamoja na changamoto ambazo zilizopo, lakini bado sisi tuko mstari wa mbele kuipongeza hospitali serikali ya Tanzania, hasa Mama Samia kwa kutufikisha hapa tulipo. Tumetoka mbali, tumetoka kwenye jengo la zamani, sasa tunaelekea kwenye jengo jipya ambalo litaweza kuchukua wagonjwa takriban 200 na ambalo litatusaidia sana kutoa msongamano mkubwa ambao upo kwenye maodi yetu ya zamani. Na hizi changamoto ndogo ambazo zimeonekana ni changamoto ndogo sana ambazo tunategemea hivi karibuni tutaweza kulifungua jengo letu na kuanza kazi